بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tuliangalia katika baada salat al-asri makruhatu as-siyam, mambo ambayo yanayochukiza mtu kuyafanya katika funga yake ya mwezi wa Ramadhani. Tukaona jambo la mwanzo ni kuzidisha zaidi jambo la kusukutua na kupandisha maji puani wakati wa udhu, na vile vile swala zima la alqubla, na jambo lingine idamatu an-nadhari, kwa maana kuangalia kwa muda mrefu kwa matamanio, kumwangalia mke au mume, na kufikiria zaidi masala mazima ya tendo la ndoa. Na jambo lingine vya makruhat ni kuonja chakula au kinywaji pasi na udhuru wowote wa kisheria. Thumma qala hafidhahu Allah ta'ala, kisha akasema Allah muhifadhi Sheikh Muhammad Said, mufsidatu as-siyam. Mufsidatu as-siyami maana kwamba vile vyenye kuharibu saumu, vinaifanya saumu yako kuwa imeharibika. Anasema ama mufsidatu as-siyami, ama vyenye kuharibu saumu, falisiyami mufsidatun, funga ina vyenye kuviharibu, funga ina vyenye kuiharibu funga. Yajibu ala almuslimi an ya'rifaha, ni wajibu kwa Muislamu kuvijua vyenye kuharibu saumu yake ili aweze kujikinga na kujiepusha navyo. Litajannubiha waliyahdhara minha, litajannubiha, ili ajiweke navyo mbali, waliyahdhara minha, na achukue tahadhari kutokamana na hivyo vitu na hayo mambo. Liannaha tuftiru as-saima, kwa sababu hayo mambo yanamfunguza aliyefunga, yakimtokea maana yake kwamba anakuwa amefungua, sio mwenye kufunga tena. Watufsidu alayhi siyamahu, na vinaharibu funga yake. Wa hadhihi almuftiratu minha, na hivi vyenye kuharibu saumu, vyenye kufunguza ni hivi vifuatavyo, vikimtokea aliyefunga saumu yake imeharibika. Jambo la mwanzo kabisa ni aljima'u, tendo la ndoa. Tendo la ndoa linaharibu saumu ya aliyefunga. Walmuradu bihi, na makusudio ya aljima'u ni taghyibul hashafati. Alhashafa ni kile kichwa cha uume. Sasa unaposema taghyib, kana kwamba kukidumbukiza na kukifanya kuwa hakionekani wakati huo. Anasema taghyibul hashafati ni kuingiza alhashafa allati hiya ra'su dhakari, alhashafa ambayo ndicho kichwa cha uume, kuingiza kwa sehemu gani? Fil farji, katika utupu. Ndiyo maana aljimaa. Famata jamaa as-saimu, wakati wowote atakapotenda tendo hili la ndoa aliyefunga, batala saumuhu, funga yake imeharibika. Walazimahu qada'u dhalika liyaumi, na inamlazimu kuilipa siku hiyo, alladhi jamaa fihi, siku ambayo hiyo aliyofanya tendo la ndoa. Na hii ni kauli miongoni mwa kauli za wanawazuoni kuhusiana na tendo la ndoa, kwamba aliyefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani anaambiwa saumu yake imeharibika na yampasa yeye kulipa. Wayajibu alaihi ma'a qada'ihi al-kaffaratu, sio hivyo tu alipe, ailipe hiyo siku, bali ni wajibu juu yake pia ma'a qada'ihi, pamoja na kuilipa hiyo siku, al-kafara, atoe kafara, kwa maana alete kafara, kifutio cha dhambi lile. Wahia, na hiyo kafara nayo itqu raqabatin, ni kumwacha huru mtumwa. Itqu raqabatin, kumwacha huru mtumwa. Na isifahamike watumwa kama ni vijakazi wa nyumbani. Na wanawachuoni wa fiqh wengine wanasema kwamba jambo la utumwa lawezekana likawa bado lipo katika ulimwengu, na wengine wakatoa jazman kwamba jambo hili lishaisha, halipo tena katika ulimwengu. Tayib, kwa hiyo kafara ya kwanza, kifutio la dhambi lako ni kumwacha huru mtumwa.
Fa illam yajid raqabata, na ikiwa hatompata mtumwa, au lam yajidi qimataha, au hajapata kile kima kiasi thamani ya pesa ya yule mtumwa, ikiwa pia hajaipata, fa alayhi an yasuma shahrayn mutatabi'ain, basi ni wajibu juu yake kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Kima maana kwamba yule mtumwa kima chake kiuzwa huwa anauzwa kwa kiasi gani? Basi pia nayo ikiwa mtumwa haujampata, hata kile kima chenyewe hauna, basi wewe adhabu inayokufuatia kwako wewe ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Na miezi hii miwili yenye kufuatana inaweza ikawa ina stop sehemu fulani, inasimama kutokana na udhuru ambao unaweza kumtokea mtu, kama vile mwanamke mwenye hedhi. Mwanamke mwenye hedhi akiwa katika hedhi zake hafungi, lakini imemtokea hedhi ile kama siku 5, siku 6, siku 7, hedhi itakapoisha ataendelea, lakini hesabu yake ile ya kule inaendelea vile vile. Kama aliishia kwenye 6, basi hapo anasimama kwenye 6, anahesabu hedhi zake, ikimalizika tu anaendelea kufunga 7, 8, 9, anaendelea hivyo. Fa illam yastati' siyama shahrayn mutatabi'ain, na ikiwa hatoweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana, bi an lam yaqdir ala dhalika li'adami istita'atihi, bi an lam yaqdir, pale ambapo atakapokuwa hana uwezo, ala dhalika, juu ya hilo la kufunga, li'adami istita'atihi, kwa kutokuwa ni muwezo wa kufunga. Anafanyiwa kipi kimepelekea mpaka asiweze kufunga? Labda likibari sinihi, ni mtu mzima, ukubwa wa umri, au maradhihi addaimi, au ana maradhi yenye kudumu kwa muda mrefu, hayawezi akampelekea akafunga miezi miwili, kama vile maradhi ambayo yanaonyesha kwamba huyu hataki kukaa na njaa, maradhi yenye kudumu ambayo yanaonyesha hawezi kukaa na njaa, na matabibu wamethibitisha hivyo kwamba huyu bwana alivyo hivi hatakiwi kukaa na njaa. Kwa hiyo ana kizuizi pale na udhuru ambao unaomzuia yeye kuitekeleza hii kafara ya kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Au lidhararihi fi maishatihi, au kudhurika kwake katika maisha yake. Ndio maana tunasema mara kwa mara kwamba Uislamu ni dini samha, ni dini ya ukarimu. Inachunga mpaka afya yako, inachunga mpaka maisha yako, na inachunga zile sababu za msingi ambazo zimekutokea. Uislamu umechunga. Na ndiyo maana kwa kuna aya nyingi ambazo zinazoonyesha kwamba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum. Kwa hiyo labda kwa kuna madhara yote yale ya kimaisha yako ambayo yanaweza kutokea wewe kwa sababu ya kufunga miezi miwili, labda ukawa huwezi tena kutarazak, kutafuta riziki, ni dhaifu tena, basi hapo anasema fa alaihi, basi ni wajibu juu yake an yut'ima 60 miskina, awalishe maskini 60, min at-ta'ami al-ma'kuli fil baladi, katika chakula kinacholiwa mjini, chakula kinacholiwa mahali unapoishi, toa kile kile chakula. Tayeb, unapoambiwa chakula maana yake kama walivyoadidi ulama, kama itakuwa ni mchele, kama itakuwa ni tamrin, kama itakuwa ni ngano, mchele. Sio kasema sasa huu mchele mafuta vipi, chumvi, mkaa, chumvi. Sasa atapikia mchele vipi? Atautafuna hivyo hivyo, inabidi tutafute na mkaa tena. Aha, mkaa nini, mafuta, aha, nini nyingine, chumvi, aha, nyingine mboga pia utafikiria tena na mboga. Na anapendelea mboga gani huyu? Anapendelea nyama huyu, wengine anapendelea kuku. Tayib, tukipiga hesabu yote kilo 2.5 zimezidi hapo. Tukipiga hesabu ya mafuta yako, mkaa, nyama kilo 1, mafuta ya nyama, mafuta ya mchele, tukivikusanya vyote kwa pamoja, mbona vimezidi kile kibaba kimoja? Umeambiwa mpe mchele, atauchemsha, atajua mwenyewe. Mwambie mpelekee mchele wake, mpe huu hapa mchele bwana. Ah bwana, mimi namfanyia hisani bwana, mimi nampikia kabisa na naonekana kwenye hotpot. Hayo ni hisani yako tu. Bwana, mimi napika mchele wangu kilo 1 au kilo 2.5 kwenye hotpot pap, na nyama zake kwenye hotpot pap. Kwa hii inahesabika hisani, lakini hii ndio ile yenyewe husika. Hiyo ni hisani yako wewe umefanya hivyo.
Lakini wangapi wenye kufanya hivyo? Tayib. Mbili, inzalul maniyi bisababi taqbil. Kwa hiyo kinachoharibu funga cha kwanza ni tendo la ndoa. Ndio maana wanaambiwa wale ambao hawawezi kuzimiliki nafsi zao wawe mbali na wake zao katika Ramadhani. Huwezi kumiliki nafsi zako. Labda Allah subhanahu akujalie mwanamke mzuri, maumbile mazuri, ukimwona mwenye kila mara wamtamani, au wale ambao tunaoa mapema wale. Kwa hiyo ukiingia ndani inakuwa ni mtihani. Basi jiweke nao mbali tu. Kiingia utoka asubuhi, fanya mambo yako yote, kamilisha ahsan, ili tu iokoe nafsi yako na kafara kama hizi. Katika mufsidati saumu ya mwisho ya pili ni inzalul mani, kuteremka mani, kutokwa na mani. Bisababi takbili, mani hayo yametoka kwa sababu ya kubusu au lamsin, au kwa sababu ya kugusa. Wapo megusa tu hivi, kama ni kichwa, kama ni mdomo, kama ni wapi, tayari wewe ushawaza vingine tena, mani ya kutoka. Au istimna'in, au kujitoa manii kwa njia ya mkono, istimna. Na haya ndio unaona kwamba Al-Qaradawi huyu qarradahu Allah, shekhe huyu wa kiikhwani muflisin, Qaradawi ana kitabu cha Kiswahili Al-Halali wal Haram, kipo kitabu cha halali na haram, kipo kimetafsiriwa Kiswahili na Watanzania baadhi ya watu. Ndani ya kitabu hicho amehalalisha jambo la punyeto, kahalalisha, sema hii haina shida bwana. Vijana wa chuo wakasema alhamdulillah, no neema hizi. Wanafunzi wa shule wasema alhamdulillah, no neema hizi. Hali ya kuwa ndani ya Qur'ani Allah amesema famani bitagha waraa dhalika, na mwenye kutafuta kinyume na hayo yaliyotamkwa huko nyuma, kuoa mke au kumwingilia yule uliomiliki kwa mkono wako wa kulia, kijakazi wako katika wale watumwa waliowakamata. Allah anakuambia famani bitagha, atakayetafuta utaratibu wa kutoa matamanio yake kinyume na hivyo, kuoa au ma malakat aymanu, faulaika humul adu, hawa ndio ambao maadui wa kweli kweli, maana wenye makosa makubwa waliovuka mipaka, waliovuka mipaka hasa. Aya iko wazi, kwa maana kinyume na kuoa, kinyume na kumwingilia malakat aimanukum, kinyume chake ni istimna, kujitoa manii kwa njia ya mkono. Sasa shekhe mkubwa huyo Kikuwaiti anayetegemewa kutoa fatawa na vinginevyo ahalalisha haya na wengineo pia, na vitabu Ikhwanu Muflisin wakavipenda, wakasema hiki kitabu ni cha kuandika Kiswahili kabisa, hata kitafsiri. Wanafunzi wa vyuo unakuta kila zawa kana al-halal wal haram, utadhania kwamba anasoma mambo ya fiqh sana, kumbe Allah ana lake analitafuta mule ndani, ana kwake. Kuna mahali shahidi anapokusudia yeye, kuna kiini. Kwa unakuta kuna tabia hiyo kwa vijana vioni, mashuleni wanafanya haya mambo. Akikwambia nini, mwambie mashekhe nini, ikhtalafa ulama bwana, wana wachuoni watofautiana, kuna wanaohalalisha na kuna wanaoharamisha. Aya iko wazi. Kwa hiyo istimna ni kujitoa maningo kutumia mkono. Hili jambo pia linapelekea saumu yako kuharibika. Au takrari nadharin, au kukariri kutazama, kurejea rejea kutazama. Kwa maana kama kumwangalia mke kama tulivyozungumza hapo nyuma, fa idha hasala shay'un min dhalik, pindi likitokea jambo kutokamana na hayo, likatokea jambo lolote lile katika hayo, fasada saumuhu, basi saumu yake imeharibika. Ima akambusu manii yakamtoka, au kamgusa manii yakamtoka, au akafanya istimna manii yakamtoka. Sheikh anasema fasada saumuhu, saumu yake imeharibika. Wa alayhi alqada'u faqat duna kafara, na ni wajibu juu yake kulipa hiyo siku pasi na kutoa kafara, pasi na kutoa kafara. Kafara tuliyotanguliza huko nyuma, kwa hiyo kumtoa kumwacha huru mtumwa wa ila ghairi dhalik. Lianna alkafarata takhtassu biljima'i fi nahari Ramadan, kwa sababu kafara inajihusisha tu kwenye jimaa, tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Basi kafara inahusika zaidi na tendo la ndoa, ama sio kwa tendo la ndoa hakuna kafara. Kisha shekha akatoa pia faida, asema annaimu, aliyelala sasa, idha ihtalama, atakapoota aliyelala, amelala akaota alivyoviota sasa, Akaota alivyoviota. Sisi na wewe Allahu aalam, hatujui kaota nini. Allahu aalam. Yeye akaota alivyoviota. Fa anzal, akateremsha manii, akatokwa na manii. Fala shay'a alayhi, hana kwake jambo lolote. Wasiyamuhu sahihun, na funga yake ni sahihi. Kitokwa na manii, akitokwa na manii, kalala alivyolala, akaota alivyoota, basi akiamka yeye akajikuta kwamba kuna balal, kuna utepe katika nguo yake, na akafahamu kwamba haya ni manii. Sheikh anasema hakuna chochote juu yake na funga yake ni sahihi. Lianna dhalika waqa'a biduni ikhtiyarihi, kwa sababu hilo limetokea pasi na machaguzi yake, hajaamua yeye, kalala tu kapumzika. Na ndio maana unaona kwamba kuna makatazo misikitini jinsi ya kulala. Mtu analala tunavyoamua mwenyewe. Kuta mwingine kalala hivi, yani tumbo lote na kalala kaliweka chini. Haya makatazo, sunna za Mtume zipo zimebainisha taratibu za kulala. Mchana Ramadhani watu wengi wanalala msikitini. Haya waangalie wanavyolala sasa. Sasa tujalie ndio umelala hivyo na ulivyolala na umeota ulioyaota. Uliota umeota ulioyaota. Haya msikitini utakuwaje sasa? Sio masuala mtu kukimbia msikiti haya. Nampelekea mtu anakimbia na msikiti kabisa kwa sababu kachafua msikiti. Lakini yajibu alayhi al-ightisalu min al-janaba, lakini ni wajibu juu yake al-ightisalu min al-janaba, kuoga janaba. Hilo ni jambo la wajibu. Lakini saumu yako ni sahihi. Saumu yako ni sahihi. Ila tu wewe unatakiwa ukaoge janaba. Nimemsikia shekhe huyo wa Allah mrehemu kwa aliko, kwa masikio yangu na nimemuona kabisa akizungumza hivyo. Anasema swala la janaba. Tulikuwa tunazungumza hayo. Anasema kwamba Muislamu wanamfahamu aitwa Muhammad Nasr, Sheikh Muhammad Nasr. Anasema kabisa ya kwamba ni jambo la ajabu Muislamu aenda kuoga janaba na kakopo. Anasema na kakopo. Kopo ile kopo ile. Ni jambo la ajabu kabisa. Ehe. Utakao utafute lile na nilili, nitoje kata lile. Mambo ya ajabu haya. Tafuta lile kata refu lile. Ndo uchote na uchunge, chunga maji yako yasidumbukie kwenye ndoo ile. Haya ni dini gani yote najua? Chunga. Wakati Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, anamwambia anamkimbia Mtume sallam kwa sababu alikuwa na janaba. Mtume alipokutana na Abu Huraira akamwambia, wewe vipi? Mbona ulitukwepa? Akamwambia nilikuwa na janaba. Kwa nikaamua nisi kuwasalimia nyie. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innal mu'mina la yanjus. Kwa fi riwaya la yanjusu hayyan wala mayita. Muumini hanajisi, sawa sawa amekufa au yuko hai. Sasa manake wewe ukioga janaba, manake wewe yale maji yanayobubujika wewe ni najisi. Najisi ya vipi? Kwa hiyo yasidumbukie kule ndoo ya janaba, yasidumbukie kabisa. Sasa vyoo vinatofautiana, tunafanyaje sasa? Kwa hiyo tusioge janaba, tuoge nje. Kuna vyoo vinatofautiana, huwezi kuweka lile kata lile refu, huwezi, choo kidogo kama hivi ya kutu msikitini. Haya, oga janaba vipi hapo? Tujalie ndoo waje kuogea hapo msikitini. Haya, ulio kata na hiyo ndoo waweka vipi hapo? Labda ufungue mlango. Labda hivyo. Labda ufungue mlango ukae nje, kuna chota, kuna rudi huko unajimwagia, labda hivyo. Lakini taratibu ilivyo chooni kile kimebana kidogo, haya waoga vipi sasa? Kwa kuna mambo mengine taklifu tu basi. Cha msingi zile taratibu za kuoga janaba mtu azitumie tu basi, خلاص. Midhali nia kutoa janaba ipo, maji yamedumbukia, hajadumbukia, shauri lako. Haya akayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameoga janaba tena anachota mkono yeye na wake na mke wake ndani ya chombo, anachota wote maji mwagie hivi. Bila shaka akichota akijimwagia maji yanarudi mule mule ndani. Na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidul atqiya wa sayyidul abrar, bwana wa cha Mungu kafanya hivi. Haya sisi mbona tunakalifishana hivi? Mbona tuwafungana kulazimishana hivyo? Allah tunusuru na tuongoze katika haki. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Jana tuliangalia mufsidatu asiyam, vile ambavyo vinavyoharibu saumu ya mtu na kuifanya kwamba si yenye kustahiki wala si sahihi, kwamba kuna mambo ambayo mtu akiyafanya hali ya kuwa amefunga saumu yake inaharibika.
Jambo la mwanzo alilotaja shekhe ni jambo la aljimaa, tendo la ndoa. Mtu alifanya katika naharu Ramadhan, mchana wa Ramadhani, basi ambiwa somo yake imeharibika, na hukumu hii inamwenea mwanaume na mwanamke. Na jambo la jimaa, tendo la ndoa, amelitamka hapa kwamba ni kitendo cha uume kuingia katika utupu wa mwanamke. Hii ndiyo maana ya aljimaa. Mtu huyo itamlazimu afanye jambo la kwanza kabisa, anatakiwa alipe hiyo siku ambayo yeye amefanya hicho kitendo, na tukasema hii ni kauli miongoni mwa kauli za ahlul ilmi. Lakini kosa alilofanya ni kosa kubwa, ni dhambi kubwa kalifanya. Na akishalipa, na vile vile atakiwa afanye alete kafara. Na kafara yenyewe kasema shekhe kwamba ni kumwacha huru mtumwa, na ikiwa hatompata mtumwa wala hakupata ile thamani ya yule mtumwa, basi atatakikana yeye afunge miezi miwili yenye kufuatana. Na tukasema katika miezi miwili yenye kufuatana itakuwa inatoka baadhi ya masiku ambayo yeye atakuwa yana dharura na udhuru, itakuwa hazihesabiki zile siku ambazo zitakazokuwa yeye ana udhuru wa kisheria, basi zile hazihesabiki. Kwa maana yeye akiingia katika udhuru wake pale alipoishia, ukimalizika udhuru wake anaendelea na hesabu yake, kama vile mwanamke mwenye hedhi. Mwanamke mwenye hedhi atakuwa akiendelea na kufunga miezi yake miwili. Kile kipindi cha hedhi kiingia, kama aliishia siku ya 15, ya 20, basi ataendelea na ile hedhi yake. Ndani ya hedhi yake hapa atakuwa anakula, anafanya nayo afanya, sababu haruhusiwi kufunga. Akimaliza siku zake za hedhi, hata kama zitakuwa zimezidi, zimeenda muda mrefu, zikimalizika tu na akawa amejitoharisha, amejisafisha, ameoga, basi ataendelea na hesabu yake ya 21. Kama alikuwa amesimama kwenye 20, basi ataendelea na 21, kwa sababu hapa kuna udhuru ambao umetokea katikati. Na ikiwa hatoweza kufunga miezi miwili yenye kufuatana, basi aambiwa bwana, itaangaliwa pia kwamba huyu hawezi kufunga miezi miwili yenye kufuatana kwa sababu gani. Sheikh akataja hapa labda kwa sababu ni mtu mzima, hawezi akavumilia njaa, au maradhi yenye kudumu, maradhi ya kudumu ya muda mrefu anayo, maradhi ambayo matabibu wamethibitisha kwamba huyu hatakikani kukaa na njaa. Basi kwa hali hii naangalia huyu ana udhuru pia, au labda kwa madhara ya kimaisha ambayo yanaweza kumtokea kwa yeye akiwa amefunga miezi hiyo miwili, basi hapo anahesabika kwamba huyu ni ghair mustati', hawezi huyu kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Inakuja hukumu ya tatu kwamba yeye basi alishize maskini vyakula vile ambavyo vinaliwa na watu wa mji wake, awalishe maskini vyakula ambavyo vinavyoliwa na watu wa mji wake. Tukasema kwamba katika kadhia hii ni ishara ya wazi ya kwamba dini yetu ni dini ambayo ni samha, dini ya ukarimu, dini ya upole, na dini ambayo inajali maslahi ya mwanadamu, kuanzia maisha yanayomzunguruka na vile vile kuanzia nafsi yake yeye mwenyewe na vile vile kwa familia ambayo yeye anailea. Dini imeangalia maslahi yote. Angalia kama jambo hili la afya, ukubwa, umri umeenda, tuka ni mtu mzima na ana deni kama hilo, na alifanya ovu kama hilo la kumuingilia mke wake mchana Ramadhani. Pamoja na dhambi hilo alilofanya la kumuingilia mke wake mchana wa Ramadhani, lakini pia sheria inamwangalia yeye kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kufunga, ni mtu mzima, hawezi kukaa na njaa. Pamoja na kwamba kafanya hayo madhambi, sheria pia inamwangalia, bwana, kwani ni mgonjwa? Ndiyo, huyo na maradhi bwana, maradhi yake labda kama ni maradhi ya kisukari au maradhi ya madonda ya tumbo ambayo yanayomuonesha kwamba yeye hawezi kukaa na njaa. Sheria pia imemwangalia pamoja na kosa alilofanya la kumuingilia mke wake mchana Ramadhani, sheria pia imemwangalia katika sura hiyo hiyo. Basi fanya hivi, ikiwa huwezi hivi fanya hivi. Huu ndiyo ukarimu wa Uislamu. Na pia hii ni ishara ya wazi kwamba anna al-islama shamilu likulli umur, Kwamba Uislamu umeenea kwenye kila jambo. Uislamu umeenea kwenye kila jambo, hata lile ambalo wewe huwezi kuitafakari katika akili yako, haliwezi kukuhudhuria katika akili yako, lakini Uislamu umefika mpaka huko, umeyadadavua mambo, umeweka utaratibu, nidhamu zote kukuonyesha kwamba huu ni Uislamu ambao ni shamil, umeenea kila mahala. Tayib, kwa hiyo jambo la mtu kumwingilia mke wake linahesabika kwamba hili ni tendo ambalo linampelekea saumu yake kuharibika. Na si kuharibika basi imeharibika, la, kuna ukuba, kuna yale ambayo anatakiwa ayafanye baada ya Ramadhani kuisha, kama haya ambayo ameyataja hapa Sheikh. Na haya yote aliyoyataja Sheikh yameegemezwa kwenye Qur'ani na yameegemezwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hapa yeye ameyaleta tu katika mlango wa al-ikhtisar, kufupisha tu. Pia kuna jambo lingine ambalo linaloharibu saumu ambalo tulisoma ni tendo la kuteremsha manii, kutokwa na manii. Kutokwa na manii. Tendo hili la manii kumtoka kwa sababu yoyote ile ambayo yeye atakuwa ameikusudia, basi aambiwa bwana, saumu yako imeharibika. Kama vile tendo la kumbusu mke kumbusu mume au mume kumbusu mke. Tendo hili la takbili, kumbusu tu, tendo hili la takbili likapelekea mwanamke au mwanaume kutoka na manii, aambiwa wewe saumu yako imeharibika. Au sio hivyo tu, lamsin, tendo la lams, kumgusa mke kamgusa mume au mume kamgusa mke, kwa kumgusa kule kapelekea kwamba manii yakamtoka, manii yakamtoka, aambiwa saumu yako imeharibika. Au istimna, tendo la al-istimna, tendo hili pia linapelekea kwamba huyu saumu yake kuharibika. Al-istimna ni kujitoa manii kwa njia ya mkono, kujitoa manii kwa njia ya mkono. Pia hilo sheria limeonyesha kwamba huyu kama atafanya hivyo na ni mwezi wa Ramadhani, saumu yake imeharibika. Taib, angalia kadhia hizi. Tendo la kwanza ni la mdomo. Mdomo umekwenda kumbusu mke au mke amembusu mume, lakini katika hali ile ikapelekea kwamba hawakuweza kujivumilia au hawakuweza kujizuia, ikampelekea mke au mume kutoka na manii kwa tendo lile tu, hali ya kuwa tendo la takbil kisheria ni tendo la halali. Tendo la kubusu, kumbusu mke au kumbusu mume ni tendo la halali, lakini tendo lile na uhalali wake limeingia katika mwezi wa Ramadhani likakuletea madhara, madhara ya kutoka na manii. Tendo lile limekupelekea wewe kwamba saumu yako kuharibika. Asili ya tendo hilo sio haramu, sio kasema kwamba kufanya takbili ni jambo la haramu, la, bali kwa wakati huu, kwa sababu wewe sio mwenye kuweza kujivumilia, kujizuia kutoka na manii, tendo hili limekupelekea wewe kutoka na manii, limekuharibia saumu yako. Kwa hiyo halitoangaliwa tendo hukumu yake kama lilivyo, halitoangaliwa tendo lenyewe kama lilivyo hukumu yake, bali kile ambacho kimesababishwa. Na ndiyo maana utaona kwamba Sheikh alizungumza hapo mwanzo al-ifdha, kwamba ni matendo ambayo yanayopelekea saumu yako kuharibika, lakini asili ya hayo matendo sio ya haramu. Asili ya hayo matendo sio ya haramu. Na hii mifano iko mingi sana. Kuna vitu ambavyo ni vya halali Allah subhanahu ametuhalalishia sisi vingi tu, kama ni vyakula, michele hii, maharage, nini, nyama, samaki na vinginevyo, ni vitu vya halali. Lahman taria Allah subhanahu wa ta'ala ndege hawa baadhi yake wakula. Lakini lau vitu hivi utavitumia na vikakupelekea katika madhara, unaambiwa usivitumie. Mathalani mtu ambaye anatumia kama vile madonda ya tumbo, ana madonda ya tumbo au ana kisukari, labda madaktari wakamwambia bwana kwamba wewe ukitumia maharage na gesi gesi inavyopanda tumboni itakudhuru wewe, kwa hiyo usitumie maharage ya sampuli hii. Basi hapo kwake, kwa sababu ni utabibu wa kitaalamu umethibitisha hilo kitajiruba, kwa mazoea na kama kwa uzoefu, basi huyo anaambiwa wewe usile maharage, kwa hiyo maharage kwako wewe yatakudhuru. Taiba yao umekula sasa, na umekula hayo maharage na yamekudhuru sasa, unakuwa umeingia katika makosa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiziangamize nafsi zenu. Na wewe hapo umeiangamiza nafsi yako bila shaka, kwa sababu ushaambiwa bwana usile maharage, na wewe maradhi yako hayaruhusiwi katika hilo. Lakini je, maharage ni haramu? Jawabu la. Tendo la takbil, kumbusu mke, mke kumbusu mume, jambo la haramu? La. Lakini tendo hili linapelekea wewe kufanya jambo la makosa, kuharibu saumu yako.
Haya, tendo la lams, angalia tendo la lams, kumgusa tu mke, ima umemgusa kwenye mgongo au umemgusa wapi, kitendo cha kuchukua mkono wako na kuweka katika mwili wake, tendo kile kikapelekea wewe manii yakakutoka, waambiwa saumu yako imeharibika. Taibu, inakuja katika jambo lingine sasa. Je, lamsi, kumgusa mke au mke kumgusa mume ni jambo la haram? Jawabu la, sio la haram, jambo mubah la kisheria kabisa. Lakini je, tendo hilo limekaa mahala pake? Jawabu la, kwa sababu kumgusa mke au kumgusa mume kumekupelekea wewe saumu yako kuharibika au kutoka na manii. Kumekupelekea wewe kutoka na manii, waambiwa saumu yako imeharibika. Na haya yako mengi, haya ya mfano huu yako mengi sana, kwamba asili ya matendo hayo ni halali, asili ya matendo hayo ni halali, lakini kwa kule kwamba yanakupelekea kwenye kuingia katika muharramat, basi unaambia jambo hili usilifanye, kwa sababu hukumu ya tawi inafuatana hukumu ya shina. Hukumu ya tawi inatokamana inafuatana hukumu ya shina. Haya, tendo la al-istimna, tendo la al-istimna tukazungumza jana. Al-istimna ni kujitoa manii kwa kutumia mkono, kujitoa manii kwa kutumia mkono. Jambo hili pia halifai. Allah subhanahu wa ta'ala ametuhalalishia sisi furuji, ametuhalalishia sisi masala ya nikah, kuoa. Jambo liko wazi kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, mtu akaona kwamba njia ya kujitoa manii na kutoa matamanio yake ni kufanya al-istimna, kujitoa manii kwa njia ya mkono. Hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman ibtagha waraa faman ibtagha waraa dhalik faulaika humul aadun. Allah amefungua milango miwili tu, imma kuoa na imma kuwaingilia wale ambao wamemilikiwa na mikono yenu ya kulia. Mateka mmewateka wale wanawake, hawa ni miliki yenu, umeruhusiwa hao kuwaingilia. Na imma kama sio hao, mke uliomuoa kwa ndoa ya halali umeambiwa muingilie huyu. Kwa hiyo uhalali wewe wa kujitoa manii au uhalali wa kutoa matamanio yako umewekwa katika njia hizi mbili. Uhalali wa kujitoa matamanio yako umewekwa katika mfumo huu. Sasa wewe umeuacha huu mfumo, imma kwa dhiki, imma kutoka kufuata fatawa ambazo ndani yake zina hawa, au kufuata zallati ulama, au kufuata kuteleza kwa wanawachuoni, sababu likulli alimin likulli kabwa likulli jawadin kabwa wa likulli alimin hafwa, kila farasi ni mwenye kujikwaa na kila mwanawazuoni anakukosea. Sasa wewe kule kuteleza kwa mwanawachuoni umeifanya kama ndiyo marbatul faras, ndiyo sehemu ya kujengea nyumba, na umeizungurushia kabisa na wigo kwamba hapa ndipo ambapo ninapopashikilia mimi. Kwa hiyo kuteleza kwa wanawachuoni kutoa fatawa kwamba kwa mwanafunzi mathalan ambaye anayesoma na ikawa hawezi yeye kuendelea kusoma kwa sababu ya matamanio yanamsumbua, shahawa zinamsumbua, wakaona basi huyu anastahiki kufanya, anaweza akafanya istimna, akajitoa manii kwa kutumia mkono. Fatawa zao wakazitumia katika njia hizo, ukaona hapo ndipo kutelezea na kupitia hapo hapo. Kwa hiyo akawa mwanafunzi anaona kwamba jambo la kuoa na jambo la kusoma vitu hivi haviendani mahala pamoja. Inatakikana kwamba ima uoe basi, lama kuoa afu ndo usome, hii hali itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo anajilazimisha asome, na kipindi kile matamanio yanapomsumbua anajitoa manii, anajitoa manii. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu na wachuoni fulani wamesema hivyo. Taibi, hii ni hafua, huku ni kukosea, ni kuteleza kwa baadhi ya wanachuoni, ambapo sisi hatutakiwi kufuata katika hali kama hiyo, hali ya kuwa Qur'ani imeonyesha wazi kabisa pasi na hizi njia mbili, huo ni uvukaji wa mipaka. Pasi na njia hizi mbili, huu ni uvukaji wa mipaka. Al-istimna, hakuna hoja ya wazi atakayoitegemea mtu katika kuhalalisha jambo la al-istimna. Hakuna hoja ya wazi. Hata ukimwambia qala qala Allah wa qala Rasul hawezi kukuletea, lakini atakachokuletea wewe ni ile ule utelezi, kukosea kwa wanachuoni, kwa mwanachuoni fulani anasema al-Imam al-Qaradawi kasema hivyo inafaa, Sheikh Qaradawi kasema hivyo inafaa. Kwa al-istimna pia katika vitu vinavyosababisha saumu yako kuharibika. Au takrari nadharin, takrar nadhar tukasema kwamba ni ile mtu kurudia rudia kutazama. Takrar nadhar, kurudia rudia kutazama. Mfano wa wazi kwamba imma mke au mume, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia mapenzi makubwa kwa mke wako, Ima kwa jinsi alivyo au mke kumtamani mume wake kwa jinsi alivyo mara kwa mara. Kwa hiyo ile mipishano ya ndani ile kaingia huko toka huko, kaingia huko toka huko, ikampelekea mtu kila saa akimwangalia, akienda huko mwangalia mpaka manii yakamtoka. Mpaka manii yakamtoka, ambiwa hapa wewe umeharibu saumu yako. Saumu yako imeharibika na una deni katika hilo. Basi Sheikh anasema fasada saumuhu wa alayhi alqada faqat. Mtu kama huyu saumu yake imeharibika na atatakiwa yeye alipe tu, wala asifanye kafara. Anatakiwa ailipe hii siku na wala asifanye kafara ya kumwacha huru mtumwa au kufunga miezi miwili ya kufuatana au kuwalisha maskini. Ataambiwa yeye alipe. Kisha akamalizia na kadhia ya mwisho kwa mtu aliyelala, kwa mtu ambaye amelala na akaota, ameota alivyoviota, ameota alivyoviota, lakini katika ndoto yake ile aliyolala alivyoviota, anakuja kuamka akuta sehemu za siri pale, kama ni maji yameenea, kama ni manii yametapakaa, nguo yake imechafuka, kakuta hali hiyo mchana wa Ramadhani. Mtu huyu sasa kwa hali hiyo, idha ihtalama, atakapoota, fa anzala, na akateremsha manii, akatokwa na manii, hehe, hukumu yake ni nini? Maana huyu mwezi wa Ramadhani, wewe ndugu yetu bwana, mpaka unalala unafikia unawaza huko, ndo nini tena? Wewe mwezi wa Ramadhani vitu kama hivi shekhe. Na ndio maana tukasema jana kwamba watu wachunguze hata kulala kwao misikitini. Wachunguze kulala kwao misikitini. Mtu unalala tumbo liko chini. Unalala tumbo liko chini. Hii ni hatari. Hii ni hatari, si katika adabu za kulala. Si katika adabu za kulala. Sasa mtu kama huyu hukumu yake ni ipi na manii inapokuwa imeshamtoka? Sheikh anasema fala shay'a alayhi, huyu hana chochote kwake yeye. Hana chochote kwake yeye, wasiyamuhu sahihun, na funga yake ni sahihi. Funga yake ni sahihi. Hataambiwa kwamba tayari manii imekutoka wewe. Manii imekutoka, kwa hiyo saumu yako imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu gani inakuwa saumu yake ni sahihi? Anasema shekhe, li anna dhalika waqa'a biduni ikhtiyarihi, kwa sababu hilo waqa'a limetokea biduni ikhtiyarihi, pasi na matashi yake na kuchagua kwake, hajaamua yeye. Kwa kalala tu kaota alivyoviota, haja kujikuta hali hiyo. Kwa anaambiwa hii sio hiari yako wewe, hujakusudia, ni usingizi umekushinda. Lakini yajibu alayhi al-ightisal, lakini wajibu kwake yeye anatakikana aoge janaba. Hilo ndio jambo la wajibu. Sio masuala ya kwenda kuchukua tena eti maji kuosha sehemu ya nguo ilipogusia pale na wewe mwenyewe ukajiosha zakari yako kisha ukaondoka, au ukaosha utupu wako ukaondoka basi na kuoga janaba. La, unatakiwa uoge janaba. Huu ndio wajibu wako wewe, lakini saumu yako ni saumu iliyokuwa sahihi. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yarzuqana ilman nafi'a yu'idana min ar-riya'i wa sum'ati, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.